Thumma qala inna likulli amalin shirra wa likulli shirra hirs fatra. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Amr, kila kitendo kina wakati wake wa kuchangamka na kina wakati wake wa uchovu. Faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ihtada, waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalika waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalika faqad halak. Kwa hiyo mtu ambaye wakati wake wa uchovu atatembea kama jinsi suna ilivyo, atakuwa aliongoka. Na mtu ambaye wakati wake wa uchovu ataupeleka kinyume na suna yangu atakuwa amehiliki. Wa talibul huda min ghairi sunnatihi katalibi thalji min iblisa fi saqari. Ukitafuta na ukiomba uongofu kinyume na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba wewe ni mtu ambaye kakutana na Ibilisi kwenye bonde la Sakar Jahannam, akamwambia nipe kipande cha barafu, nasikia kiwi sana, moto umenichoma. Hata ungemuomba maji ya moto angekupa, unamuomba barafu. Watukufu wa Islam, mtu uko na hali mbili, utake usitake, uko na hizi hali mbili. Kuna wakati hali ya kuchangamka na kuna wakati ya hali ya uchovu, ya uvivu. Ukiwa katika hali ya kuchangamka, jitahidi kule kuchangamka kwako kule ukujalie, ukuweke kwenye ibada, na kule hali yako ya uvivu na uchovu, basi enda kwenye suna za Mtume. Suna za Mtume ni nyepesi, si nyingi. Hii hadithi kipande chake cha kwanza cha kisa cha Abdullah bin Amr kiko kwenye Sahih Bukhari na Muslim, na hichi kipande hapa cha kila kitendo kiko na wakati miwili, wakati wa uchovu na wakati wa kuchangamka. Kiko kwenye suna, kiko kwenye Musnad Ahmad na Imam Al-Albani amesema ni sahihi. Na hichi kinatuonyesha kumbe kila mtu ni periodic. Naam, kila mtu ni periodic, kila mtu iko periodic, lakini sasa uperiodiki unazidiana, unatofautiana. Yaani maana yake hadithi inatosha kila mtu kuna hali hizi mbili, lakini hizi hali mbili zinatofautiana. Kuna mtu hali zake mbili hauwezi ukaziona, maana anajisikia tu yeye, au mtu mwenye kumchunguza kwa umakini, kwa utulivu sana, akamfuatilia akasema huyu mtu yuko kwenye hali yake ya leo ni hali ya crazy. Kuna mtu hauwezi kuikiona hicho kitu kwa sababu yani manake hali zake hazitofautiani sana, zinakurubiana, lakini lazima patakuwa hali ya uchovu na hali ya nguvu na ya nashati. Lakini sasa watu wengi wa leo sivyo. Watu wengi wa leo hali zao ziko hivi, yani akiwa kwenye hali nzuri unajua, na akiwa katika hali mbaya unajua. Ili jambo nimeliona sana kwa watu. Utakutana mtu akiwa katika kuchangamka na changamka, na akiwa katika hali nyingine muache. Hii hadithi ni dalili ya hilo, na hii hali ni mtu kujitahidi kuibadili. Sasa mtu ukiwa unachangamka utajikuta unafanya kinyume na Mtume. Ukiwa unachangamka kama Abdullah bin Amr amechangamka sana, akajikuta anafanya kinyume na Mtume. Sasa anafanya saumu ya Daudi ambayo Mtume hakuwa hafanyi, sio mbaya. Sasa utakapokuwa na uchovu itakuwaje? Qala Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, la an akuna qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an yakuna li mithla ahli wa mali. Alipokuwa mtu mkubwa amechoka, alipokuwa mzee akasema, laiti ningekubali ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko mimi kubaki na familia yangu na mali yangu mpaka kwenye uzee. Wa ana al-yawm shaykhun qad kabirtu wa dha'uftu wa akrahu an atruka ma amarani bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muttafaqun alayhi. Anasemanisha kuwa mzee mkubwa, nishadhoofika na karihika kuacha yenye Mtume ameniamrisha au kufariki, yani Mtume shaga kufa tayari, acha mimi ni khalifu yenye nimemwahidi.
Kwenye Bukhari hadithi utaipata 1975 na kwa Muslim 1159 59. Hii hadithi haijaeleweka vizuri. Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameisharehesha akasema, katika maneno amesemaga Abdullah ibn Amr, amesemaga ya laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa mtu mkubwa, unajua ukishakuwa mtu mkubwa mzee, kuna vitu ambavyo hauwezi ulipokuwa kijana. Ndio zile nyakati mbili. Kuna wakati mtu kwenye ujana wako unakuwa unajisikia kuna nguvu. Sio kama mimi hivi, walillahi alhamd, ni kwenye ujana natoa madarasa walillahi alhamd, mpaka tunasema na mpaka mimi nasikia bana natoa madarasa kweli. Mpaka mmoja katika watu wangu wa karibu nakwambia, sasa wewe niambie siku yenye hutoki darasa, niambie siku sitoki darasa. Nilipomwambia baadhi ya siku akaniambia unakuwa unafundisha. Nikasema ni ujana. Sasa ukiwa mkubwa unadhoofika, unashindwa kutoa. Ili ni kama nimemrisi mzee. Nakumbuka tukale wadogo, mzee alikuwa anatoa madarasa, anatembea misikiti yote. Kinama tuko naye, Cibitoke tuko naye, Bwiza tuko naye, Buyenzi tuko naye, yani siku zote kwa ni madarasa. Alipokuwa mkubwa akapunguza kidogo, lakini walillahi alhamd amekufa yuko emo. Na Abdullah ibn Amr naye anasema hivyo, ya laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, laiti ningekubali rukhsa ya Mtume. Qala an-Nawawi ma'nahu annahu kabira wa ajaza an al-muhafadha ala ma iltazamahu wa wadabahu, mpaka kosa nadhani kwenye chapa yangu, ala nafsihi inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fashaqa alayhi fi'luhu li'ajzihi wa lam yu'jibhu an yatrukahu liltizamihi lahu fatamanna an law qabila ar-rukhsa fa akhadha bil akhaf. Imamu Nawawi anafasiri hadithi anasema alipokuwa mkubwa alishindwa yani kufanya ibada, akawa ndembe ndembe, akatamani lau angechukua ruksa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufunga Alhamis, Ijumaa tatu na kila mwezi siku tatu, labda na Shawwali ikija, Ramadhani, labda na Arafa na Ashura inatosha, labda na Shaaban inatosha. Kwa hiyo na huu ni ushauri wa Islam, tuchukue ile sunna ya Mtume jinsi alivyokuwa na swaumu ndio vizuri. Tuache ya Daudi, inajuzu ya Daudi, lakini ile ya Mtume ndio vizuri, utakwenda nayo mpaka ufe nayo. Ahabbul a'mal ila Allahi adwamuha wa in qal, vitendo Mungu anavipenda, Allah anapenda vitendo vyenye kudumu hata vivyo vidogo. Yani wewe kwenye usiku wako unakuwa unasali rakaa tatu, lakini unadumu mpaka siku ya kufa. Unaswaumu Alhamis na Ijumaa tatu na bedha mpaka siku ya kufa, kuliko usoma saumu ya Daudi leo na saumu kesho nakula, akisha utafikia huko mbele ushindwe hata kusaumu Ijumaa tatu na Alhamis, bedha ikushinda. Hivyo ndio Imamu Nawawi anavyosema. Lakini Ibn Hajar anasema, Ibn Hajar amemkhalifu kidogo Imamu Nawawi, akasema inavyodhihirika hakushindwa, bali alikuwa anakuwa na udhaifu, akawa hafanyi jinsi alivyokuwa anafanya. Leo anaswaumu, kesho anakula, akashindwa mpaka akafanya aje? Akawa basi anaswaumu siku tatu na siku tatu aswaumu, hafanyi tena ile ya Daudi, siku tatu siku tatu aswaumu, au siku tano siku tano aswaumu, kwa sababu swaumu katika ugumu, kuifatanisha swaumu ina ugumu sana kuliko kuiachanisha, ina ugumu sana. Hasa watu nyoko Ulaya ndio wanashuhudia hili. Kwa hiyo watu wa Uislamu tuchukue sunna za Mtume swalla salam ni za wastani, zinaendana na mwili wetu na maumbile yetu ya huyu wakati wetu. Huu wakati wetu tumedhoofishwa na tukapewa nguvu ndogo na tukawa wabovu. Tuende na sunna ya Mtume swalla salam jinsi ilivyo.